Leo ni siku nyingine nimepata fursa ya kuzungumza maneno machache, lakini ni tofauti na vipindi vilivyopita. Kipindi cha leo nitaonesha picha hii kama ilivyo hapa juu, nafikiri mnaiona vizuri, na ningeweza kusema tu maneno machache kabla ya kwenda kuionyesha hii picha, yani kueleza kilicho ndani ya hii picha. Hivi vipimo sikuvipima mimi, yani sikutengeneza vipimo hivi mimi, na vipimo hivi vimetengenezwa na watu maalumu kwa jina maarufu wanaitwa wanasayansi, kwa kutaka kujua yupi positive yupi negative. Kama mnavyoona ili hii picha jinsi ilivyo, namna gani mtu anasafisha kidole, namna gani anajitoboa, namna gani anachukua damu anaweka kwenye kipimo, namna gani anaweka maji kwenye kipimo. Akishaweka hivyo vitu anasubiri majibu kutoka huku ambako kuko vipimo. Ikiwa mistari miwili iliyokoza imeeleza mtu huyu anakuwa yuko katika hali fulani ambayo imeandikwa hapo strong na kadhalika, hafifu, media kwa maana mmoja huko wiki, mwingine nasari kwa maana ndo unaanza. Hali kadhalika kama mnavyoona hivi vipimo. Kwa nini nimewaletea hivi vipimo ambavyo vinaonesha unaweza kupata maambukizi mawili, unaweza kupata maambukizi mamoja, hata kama kipimo kilichoharibika, na hichi imeonesha kipimo ambacho hii ni negative, na chini ya hapa utaona kipimo ambacho kiko positive, yani kimeharibika, sio positive wala negative. Huu ndio utaratibu wa vipimo. Niseme maneno machache hapa sasa kwenye hii picha ambayo nyie mnaiona. Dhamira kuweka hii picha ni kuonesha mwelekeo wa vipimo vilivyokuwepo ndani ya Tanzania, lakini hata nje ya Tanzania. Ukienda Kenya, ukienda Burundi, ukienda Rwanda, kadhalika, mtindo wao ni huu. Vinabadilika rangi tu ya vipimo na muundo wa vipimo, lakini vipimo vinakuwa viko hivi. Sasa mtu akianza akiwa wiki watampa miezi mitatu mpaka kitapofika hapa sasa, kwa maana ameshakuwa ni strong, huyu sasa ni positive real. Tunachokuja kufanya sisi watu wa 4A9, na hapa nizungumze maneno machache kidogo. Hii ni barabara ambayo mimi binafsi nimeifanyia tafiti, na kilichonifanya nifanyie tafiti ni mtazamo wa baadhi ya Waafrika walio wengi. Wanaamini hakuna Mwafrika anaweza kavumbua kitu kikao kina thamani. Sasa nini cha kufanya? Ni kutumia akili ya kufanya uchunguzi kuona unawezaje kumtoa mtu hapa kumrejesha hapa alipokuwa anaanza tatizo, na hatimaye atoke hapa awe haonekani hana tatizo. Baada ya kulipata wazo hili, ndio nikaenda kujifunza kufanya tafiti ndogo ya vipimo. Mtaona picha ambayo na vitizama vile vipimo ambavyo vinathibitisha mtu huyu ni positive au ni negative. Itizame picha hii inayokuja sasa ili uweze kupata maelezo mengine machache ambayo ninaweza nikayaeleza na ukapata tija ya kutosha. Hii ni video ya TR Msigwa. TR Msigwa, sura yake tu haikuonekana, lakini ishara zote kuwa ni yeye, ni hii hapa. Ni kipimo cha kwanza hichi cha HIV ambayo nimekitoa na kionesha juu ili mtu afahamu ni kitu gani ninachofanya. Ninafungua kipimo hicho. Haya ni mawazo niliyoyapata kutaka kuona kuna kitu gani ndani ya kipimo na nifanye nini ili tuweze kupata tija tunayoitaka. Nikafungua kipimo, nikagundua kuna dawa iko hapa katikati. Lakini Watanzania walio wengi wanasema hichi sio kipimo cha kumwambia mtu positive mpaka upate na kipimo hichi ambacho wenyewe wanaita New Gold. Nacho nikakichukua, nikachana karatasi kama unavyoona, nikafungua hicho kipimo. Baada ya kuona hicho kipimo tena vile vile nikakifungua kama unavyoona hapa kwenye hii video fupi, unaona jinsi ninavyofungua hicho kipimo. Nacho nikakifungua kama unavyoona ninavyofungua. Baada ya ukifungua nikachunguza hapa, Kama ninavyokuonesha utaona kamera tunaonyesha vizuri, lakini utaona hapa tena kuna dawa ile ile ambayo iko kwenye kipimo cha namna hii. Kwa tofauti ya dawa hii na dawa iliyokuwa hapa ni ndogo sana, ni ndogo sana, ni ndogo sana kama unavyoona huo mstari, tofauti yake ni ndogo mno. Iliyokuwa hapa ni nyingi, iliyokuwa hapa ni ndogo. Hilo ni wazo la kwanza nililolipata kabla ya kuona tunafanyaje ili kuweza kupata jawabu kwa mtu ambaye alikuwa positive ili awe negative. Kwa maana alipata mistari miwili, sasa hivi anakwenda kupata mstari mmoja. Nikakiweka hicho kipimo na hichi kingine nikakifunga kama unavyoona hapa, nakifunga vizuri. Baada ya kukifunga kimerudi katika uasilia wake ule ule wa kipimo. Okay. Nikataka kuona je, ukiweka maji bila damu linatoka jawabu gani? Ndio kisa cha kuonesha zile picha za kwanza jinsi zilivyo. Nadondosha maji hapa, tonye la kwanza hilo unaliona, la pili, la tatu. Okay, hilo ni tonye la kwanza na la pili na la tatu kama ulivyoangalia hapo kwenye kipimo. Nikachukua tena maji ya kipimo hichi ambacho ni New Golden, ndio kinaonekana ni kipimo cha kisasa ambacho kina prove kuwa mtu huyu ni HIV positive, kwa maana real HIV. Nikaweka maji katika hivi vipimo. Dhamira ni kuona ukiweka maji bila damu kitu gani kinatokea, kitu gani kinatokea. Hii ni awamu ya kwanza ya kujifunza nini unaweza kufanya baada ya kuweka maji kwenye kipimo. Kipimo kitasemaje? Kitasema kibovu au kitasema huyu mtu ni mzima au kitasema nini? Nilikuwa natafuta jambo hilo kwanza. Kama unavyoona maji yanavyotembea na rangi nyekundu mithili ya damu, mfano wa damu, vile vile kama unavyoweka kipimo na hichi vile vile kinaonesha vile vile kimechukua ile damu kimeipeleka na kinakwenda kuandika sasa mtu huyu ni mgonjwa. Wakati sikuweka damu nimeweka maji, kipimo kinasema mtu huyu ni negative, na hichi kipimo kinasema ni negative. Hata kama hichi kina tofauti kidogo na hichi, ile sehemu ya kwanza ya mstari haikuchora kitu chochote, na kama ilivyokuwa haikuchora hapa haikuchora. Kwa maana hiyo hichi kipimo kinatuthibitishia mtu huyu ni negative. Kwa hiyo nikagundua kitu cha kwanza, kipimo tofauti na aliotengeneza na utaratibu wa kipimo kinaweza kikasema huyu mtu huyu ni mgonjwa wakati mtu huyu si mgonjwa, kikatoa majawabu hayo. Hili ni somo la kwanza ambalo nilijifunza baada ya kutumia akili ya kuweka maji katika kipimo hichi. Sasa nilichogundua TR Msigwa, na hapa niseme mtoniangalia, hii sio tafiti ya Wamarekani, hata kama nimetumia vipimo hivi ambavyo na wao wanavitumia. Hii ni tafiti ya TR Msigwa kuchunguza kwa kina na kupata jawabu stahiki. Nilichogundua mimi kama TR Msigwa kuwa damu ikiwa na mafuta ndio inaandika hapa positive, ikiwa haina mafuta haiandiki positive. Ndio maana ukiweka maji yenyewe hiki yanakuja kuisukuma hii damu, inakuja kuandika negative na inakuja kuandika negative. Kwa hiyo hii ni siri ya kwanza ambayo niliiona baada ya siri nyingi ambazo siwezi kuzitaja, lakini hii ni siri ya kwanza. Nini? Kwa nini naonesha hii hapa? Naonesha hii hapa kwenda sasa kumchukua mgonjwa ambaye yeye ni positive lakini group yake ya damu ni A negative. Nikamwelekeza namna ya kutumia dawa ambayo ninaamini na nilikuwa na imani hiyo kuwa akitumia itauondoa huu mstari mmoja na hatimaye ubaki mstari wa negative katika vipimo vya namna hii. Kitu cha kwanza, mgonjwa huyu anatakiwa anywe maji asubuhi lita 1 saa 12 asubuhi. Hii picha sasa kazi yake imeondoka, inakuja picha ya mgonjwa anavyochukua kipimo ye mwenyewe. Anachukua kipimo ye mwenyewe, anajitoboa. Baada ya kujitoboa anajipima Baada ya kujipima anapata uhakika yuko katika hatua gani. Alafu kila baada ya wiki, baada ya maelezo ya TR Msigwa, anaendelea kutumia dawa au kupata mwongozo kama unavyoona kwenye kipimo ambacho anajiandaa, kwa maana anakiandaa kipimo hichi kwa kukichana. Baada ya kukichana atajisafisha kwa mujibu wa taratibu zilizokuwa mwanzo, atajisafisha. Baada ya kujisafisha atajitoboa. Baada ya kujitoboa ataweka damu yake kwenye kipimo ili asubiri jawabu litakaotokea. Unaona anaandika tarehe, na haya ni maelezo kutoka kwa TR Msigwa. Lazima uandike maelezo kwa maana ya tarehe na siku, na urekodi unitumie ili nifuatilie namna gani unakwenda katika maelekezo ambayo naamini ukiyafata vizuri yataondoa ule mstari wa kwanza unaonesha mtu huyu kuwa ni positive, ule uliokoza kule, ili tupate mstari mmoja umekoza ambao ni wa control, na huu mstari unaonesha positive tupate mmoja umepotea, ili hatimaye tutoke kwenye neno positive tuende kwenye neno negative. Na wasikilizaji au wapenzi wa TR Msigwa au mnaofuatilia TR Msigwa kwenye YouTube na kadhalika, utaona picha hii itakusaidia kuona kumbe inawezekana mtu ukiwa positive kwa ushauri huu unaweza ukawa negative. Ndio ninachokuonesha hapa. Na kilichoongezeka hapa kwenye dawa ni kitu kimoja. Tuliongeza asali na limao. Kwa nini tuliongeza asali na limao? Tuliamini kwenye asali kuna mchanganyiko wa vitu vingi, lakini kwenye limao tunapata kitu kimoja muhimu sana, vitamini C. Sasa vitamini C ikienda kuongezeka na nguvu ya dawa, inakwenda kuondoa kiza kwenye damu, inakwenda kuondoa yale mafuta kwenye damu. Hii ndio tafiti ambayo mimi TR Msigwa nimeifanya, na hapa naonesha namna gani lile wazo nililowaza linakwenda kuleta tija ambayo tunaitarajia. Na wapenzi watazamaji, inabidi mtuvumilie, hii ni video ambayo imerekodiwa na anayepima, kwa hiyo haitaonesha vizuri sana, lakini itaonesha, na kwenye video hii inayozungumza vipimo hivi vitakuwepo ili uweze kupata uhakika. Na tarehe aliyopima ni tarehe 7 mwezi wa pili mwisho 21. Huku kucheza kwake ni wakati anajiandaa kujitengeneza, kwa maana ya kujitoboa na kurekodi kwa kutumia simu. Lazima hali ya namna hii ijitokeze. Lakini mtu wa namna hii anapoanza kupata maelekezo ya TR Msigwa, lazima anywe maji saa 12 asubuhi lita 1, anywe maji saa 12 jioni lita 1. Dawa anatumia saa 2 asubuhi, dawa anatumia saa 2 usiku. Tutakapoanza sasa kuonesha namna gani ule mstari tulikwenda kufuta, tunachanganya baina ya, vinachukuliwa vijiko vitatu vya dawa vinawekwa kwenye maji ya lita 4, ya lita 3, samahani, kwenye maji ya lita 3. Unachukua limao unakatakata, unachanganya na dawa, una blender ile. Ukisha blender unachukua vijiko 7 vya asali unachanganya, unachuja vizuri, unachuja vizuri. Baada ya kuchuja vizuri, wakati unakunywa 4A9 saa 2 asubuhi na saa 2 usiku, wewe sasa unaanza kunywa dawa hii ya maji saa 3 asubuhi, saa 8 mchana, saa 3 usiku. Unaona jinsi alivyojipima, akajitoboa, kaandika kipindi, kaandika kipimo, kaweka damu. Tunasubiri damu sasa itembee kwenye kipimo. Ukifanya hivi kwa muda wa wiki, unaiona damu hii inatembea, inatembea, inaanza kutoka kwenye kipimo.
Inatembea. Na hapa ndio maana nasema wenye kutaka ufafanuzi huu au kutaka kupata tija hii ni lazima wanirekodie ili niweze kutoa ushauri ni matunda gani atumie, ni matunda gani atumie ili aweze kupoteza huu mstari kutokana na grupu lake la damu. Huyu kwa sababu ni A negative, tumemshauri vitu vichache sana, asali na limao ndio inaleta tija hii ambayo inakuja kuupoteza huu mstari ambao unaonekana hapa na hatimaye utakuja kuonekana mstari mmoja. Kwa tutaonesha vipimo hivi vitatu. Kipimo cha kwanza hichi, tutaonesha kipimo cha pili na tutakwenda kuonesha kipimo cha tatu chake mwenyewe ambaye akijipima mwenyewe na yuko Mwanza, hayuko Dar es Salaam. Isipokuwa na mtibu kwa kutumia simu ya mawasiliano, ananieleza na wakati wa kupima ananiambia kaka, napima hivi, nami namuelekeza kitu gani cha kufanya. Hii ni kuonesha nini tunaweza kufanya. Tunachoweza kufanya ni kujaribu kuwa na mawazo nje ya box ili tuweze kutumia vipimo vyao ambavyo vinakubalika katika mamlaka husika, vitoe jawabu tunaolitaka sisi. Hii ndio kitu ambacho ninafanya. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, inaonyesha kabisa kuwa tukifikiri kwa kina tunaweza kujinasua kutoka katika utumwa wa kiakili na utumwa mamboleo, tukawa huru, kwa maana kutumia vitu vyetu vikawa na tija nzuri zaidi pasipo kung'ang'ania kutumia vitu vya wenzetu. Lazima tufikiri. Hii ni picha ya kwanza, unaona mstari bado upo, unaonesha wa positive na wa negative unaonesha, lakini huu unaonesha kwa kujikusanya badala ya pale kupita, sasa unajikusanya unarudi. Hichi ni kipimo chake cha kwanza. Nashukuru kamera inaonesha vizuri, picha yetu hapa inaonekana vizuri, mistari miwili jinsi ilivyokoza. Nikamweleza dada yangu, nimefurahi, nimeona, endelea kutumia dawa. Hichi ni kipimo cha kwanza. Sasa ni tarehe 7 mwezi wa pili 2011. Naleta kipimo cha pili. Kipimo cha pili kinaonesha vile vile mwanzo anavyoanza kujisafisha na kujitoboa. Tutaona tofauti ya kipimo cha kwanza na kipimo kinachokuja. Mimi nifarijike niseme maneno machache kabla ya kipimo cha pili hakijaanza. Rais aliondoka, Mungu amemchukua, wakati wake umefika. Amefanya kitu kimoja kizuri sana. Alisimamia kuhakikisha na kuwapa moyo watu wanaotengeneza dawa za ndani, kwa maana za dawa asili. Zamani kabla yake kulikuwa inaonekana mtu anaotengeneza dawa za ndani kama akili yake sio nzuri au ni mtu mshirikina na kadhalika. Mafanikio haya yanayoyaonesha leo kwenye kipimo hichi ni kujengwa moyo na kutiwa nguvu na msimamo wa rais aliondoka madarakani kwa kuwataka Waafrika wajitegemee, watumie vitu vyao. Hichi ni kipimo cha pili kama nilivyosema hapo kwanza. Baada ya siku 7 akapima, tumeona sasa namna gani huu mstari ule wekundu ule unaotambulisha kuwa huyu mtu ni positive umeondoka, tumeurudisha katika wiki no, katika awamu ya tatu, kwa maana media kipindi kile cha tatu kwa lugha fasaha ya Kiswahili. Kutoka kwanza tumekuja awamu ya pili medium. Kwa hiyo sasa tutakwenda kuonesha kipimo cha tatu. Wakati tunakwenda kuonesha kipimo cha tatu, hii utatizama tarehe ya kwanza, utatizama tarehe ya pili mwezi wa tatu, namna gani hii hali imeanza kupoteza uasilia. Kwa mbali utaona mstari huu na huu kuna tofauti kubwa. Sasa tunakwenda kuonesha kipimo cha tatu. Na nilikuwa naendelea kumshukuru rais aliondoka katika wakati wake. Alihamasisha sana watu kuthamini vya kwao, kuzipa nafasi kubwa sana dawa zinazotengenezwa ndani, kama picha hii unavyoiona itaonesha namna gani anajipima kama taratibu zilivyo, na anachukua utaratibu ule ule wa kutaka kujua je ni positive au negative, au mstari ule umekoza sana au uko katikati au umepungua. Rais aliondoka baada ya Mwenyezi Mungu kumchukua Alitaka kuhamasisha, alikuwa anahamasisha watu wajivunie mali asili yao na kuzipa nafasi dawa za asili ili ziweze kutatua matatizo mengi katika jamii, hasa wenye kusumbuka na maradhi tofauti tofauti. Na dawa zetu zimepata heshima kubwa za wanaotengenezwa na watu wa ndani kutokana na nafasi hiyo na yeye kuzipigia debe kwa kiasi kikubwa sana. Hii ndio tija yake sasa. Sasa hivi dawa hizi zimeruhusiwa kutumika hospitali na kwenye pharmacy. Lakini cha msingi ninachotaka kukizungumza hapa ili kumwenzi Rais Magufuli ni kuonesha ubora wa dawa. Ndio maana nimeanzisha vipindi vya namna hii, kuonesha uasilia wa kile tunachofanya, si kuzungumza tunachojua, kuthibitisha tunachozungumza. Ndio leo na kuonesha kumbe inawezekana kutoka kwenye dawa za asili ambazo zimesajiliwa na zimetambulika rasmi, zinaweza kumuondoa mtu kwenye mstari uliokoza kwa maana ya positive, kumleta kwenye weak kwa maana ndio anaanza kupata maambukizi. Na kama uwezo ungekuwepo, mtu huyu tungekuwa tunaangalia viral load, yani kiwango cha virusi kwenye damu kwa kila baada ya wiki, tungeona namna gani na virusi wanavyoshuka kutoka safari ya wiki moja hadi wiki nyingine. Lakini kwa bahati mbaya hatuna uwezo huo wa kuweza kupima kila baada ya wiki, wagonjwa kipato hicho hawana, na private sector kupima viral load ni zaidi ya 200,000 na kitu, kuna 200,000 na kitu. Kwa hiyo hekima tuliotumia sasa hivi tuna asilimia 98 kwa watu wa grupu A negative, umstari unapotea kwa asilimia kubwa. Wito wangu ni kuendelea kuonesha ubora wa dawa ili jamii iamini na ishawishike kutumia dawa hiyo kama kuna mtu ambaye amegundulika yeye ni positive, na akiwa ni group A negative lazima atanitafuta na kuweza kutaka msaada huu. Rafiki yangu huyu kutoka katika mkoa wa Mwanza, tokea anaanza ushauri, kupata ushauri kutoka kwa TR Msigwa, kila anachokifanya anarekodi, ananitumia kwa simu yake maskini, lakini anajitahidi kwa tabu hivyo hivyo, anarekodi, ananitumia. Kwa nini anafanya hivi? Anafanya hivi ili kujiwekea uhakika, je, anachofanya kinampa matumaini ya kule anapotaka kwenda? Hilo ni moja linaonekana. Na mimi namshukuru Mungu na kwa baraka ya mwezi huu kila anavyopima anaona tofauti kubwa ya kila wiki, na ni mgonjwa ambaye anafata ushauri mkubwa sana wa TR Msigwa na mafanikio yanaonekana kila wiki, mafanikio yanakuwa makubwa sana. Na akatumia dozi sita. Dozi sita tumemrudisha kwenye nasari kama mtu anayeanza kupata maradhi kwa kipimo kuonesha ule mstari uko chini kabisa, kama mtakavyokiona kipimo hichi ambacho sasa iko kwenye harakati za kupima. Nimeweka vipimo vitatu tu kuonesha kila wiki tukipata mrejesho kutoka kwa mgonjwa husika tunaweza kuwa na ushauri mzuri zaidi ili kuweza kumsaidia kuweza kutoka katika ile dhiki ambayo inamsononesha katika nafsi yake. Hichi ni kipimo cha tatu na ndio kitakuwa cha mwisho. Kwa hiyo nukta ya mazungumzo yangu ni nukta tatu. Nukta ya kwanza kuonesha ukienda nje ya box unaweza ukapata jawabu. Kama unavyoona damu inatembea hapa katika kipimo chake, na tutaona mwisho wa kipimo hichi kikoje. Nukta ya kwanza, ukienda nje ya box unaweza ukapata kitu cha maana na kikaleta tija. Ndio maana ni busara mtu kujifunza, ni busara mtu kufanya tafiti. Hii ni tafiti ambayo ya TR Msigwa, na nitakapofanikiwa lengo langu, wakufunzi watakuwa na muongozo ambao utawafanya waweze kuwaongoza wagonjwa ili waweze kufikia katika lengo wanalotaka, aidha semina na njia zinginezo ambazo nitazoziandika kutokana na tafiti hizi ninazozifanya kutoka kwa watu ambao wanatumia dawa ya 4A9 na kupata muongozo na kubuni matunda ambayo yanakwenda kuondoa alama ya kwanza ya mstari Na kubakisha alama ya pili ya mstari na kile kitandawili kitachomfanya mtu asiolewi, ndoa kuvunjika, watu kukimbiana, kupotea kabisa. Kwa grupu A negative tumeshafika asilimia 98 kama utavyoona kipimo hichi. Tungekuwa ni akili kuambiwa na tunaendelea kuamini ukiwa positive huwezi kuwa negative, tungefikia hapa tulipofika leo. Tumefika hapa tulipofika leo kwa kuendelea kujifunza na kuamini tunaweza. Ndio maana tunarudisha furaha kwa Watanzania iliyopotea. Mimi leo TR Msigwa na marafiki Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Zambia, Malawi na katika nchi za kifalme za Kiarabu, ni kwa sababu ya kuonesha tija ya kile tunachokifanya. Ukiwa grupu ile ambayo nimelitaja A negative, sasa hivi tumefikia katika asilimia 98, na muda si mrefu tutaonesha tumemaliza asilimia hizo kwa mgonjwa kututhibitishia na kuonesha rekodi ya tokea aanze kujipima na mpaka mwisho anapomaliza kujipima. Na nitaonesha katika mfumo huu huu, tutaonesha jinsi anavyojipima, alivyojirekodi, anavyojipima na anavyonitumia kipimo, na mimi nitaeleza. Kwa sasa natamka tuko kwenye asilimia kwa grupu hili 98. Kwa uwezo wa Mungu bado asilimia 2 tumalize. Na niseme maneno machache kwa kumalizia, naona sina dakika nyingi zilizobaki. Natoa challenge kwa mtaalamu yote kutoka Afrika, kutoka nje ya Afrika. Milango iko wazi kukutana na TR Msigwa kwa namna yoyote ile, isipokuwa siku ya Ijumaa. Mimi Ijumaa huwa sifanyi kazi na nimerithi kutoka katika taratibu za wazee wangu, mashehe zangu, Ijumaa hawafanyi kazi yoyote ile. Kwa hiyo TR Msigwa yuko tayari wakati wote, muda wote kukutana na mwanasayansi yoyote na profesa yoyote wakati wote isipokuwa Ijumaa. Kipimo hichi kinadhihirisha, baadaye utakuja kuona picha ya kipimo tulipotoka na tulipo na tulipofikia leo ninavyozungumza. Nimalize maneno yangu machache kwa kusema maneno machache sana. Rais Magufuli, Mungu atamweka mahala panapostahiki, lakini katika kuhamasisha amefikia leo dawa za asili zinaweza zikatumika hospitali, kwa maana kuuzwa hata hospitali, zinaweza zikauzwa kwenye pharmacy. Kwa hiyo kinachotakiwa ni vitu vichache sana. Kitu cha kwanza kinachotakiwa, mtengeneza dawa kuthibitisha ubora wako, ubora wa dawa yako katika kutatua matatizo katika jamii. Hilo la kwanza. La pili, kuonesha wazi ni kitu gani unafanya jamii ione na iweze kutumia dawa yako. Hiyo ndo njia pekee itawafanya watu waache dawa za kisayansi, zinapoitwa za kisayansi, waachane nazo ili waje watumie dawa zako. Mimi nimeonesha mtu aliyokuwa anatumia ARV kwa muda wa miaka 20, bado mistari yote miwili ilikuwa iko vile vile positive. Aliniona kwenye YouTube akanitafuta, nikaanza kumpa mwongozo. Ye bahati nzuri ilikuwa ni group O positive, lakini nilimpa mwongozo na hatimaye yule mstari umepotea, na yeye anaishi Uingereza na dawa zinazotumika Uingereza na huku ni tofauti. Sasa ona kipimo ambacho cha tarehe 2 mwezi wa 5 2011, huu mstari kwa asilimia 98 umepotea wote. Na hakupima TR Msigwa, kapima mgonjwa katika mji anaokaa Mwanza, kanitumia video, mimi nimerekodi video na nimetia haya maneno ili kuonesha inawezekana. Video hii hapa, picha inaonesha kabisa mstari uko pale pale mwekundu. Huu mstari wa kwanza ambao unamtambulisha ni mgonjwa umepotea kwa asilimia 98. Na kipimo hichi kimepimwa na mgonjwa mwenyewe Mwanza. Mimi kanitumia video, kanitumia na kipimo, na bahati nzuri nimeshaisave kwenye email yangu, kwa hiyo ipo huko. Kwa hiyo kwa asilimia, kwa dozi sita, kwa miezi 6 tumeweza kuupoteza mstari huu kwa asilimia 98. Na kuna vitu vingi namna ya kutengeneza damu ya mtu wa grupu hii. Kuna damu yake maalumu anatakiwa awe anakunywa kwa glasi 3 kwa siku ili kuendelea kuimarisha damu, na inaendelea kusafishika baada ya kuendelea kutumia dawa ambayo anaelekezwa na TR Msigwa.
Nitayataja ni kitu gani kinazalisha damu ya kuja kusafisha mtu wa namna hii. Kitu cha kwanza inabidi ichukuliwe yai bichi. Kitu cha pili ichukuliwe asali glasi moja, glasi ya Coca-Cola, glasi ya maziwa na tomato. Hivi vitu vikichanganywa pamoja ukaviblenda, ukinywa unapata damu mpya 3%. Inaongezeka damu mpya 3%. Sasa ile damu ya zamani kila inavyozalisha lile wingu, nyie mnaita virus, inapokutana na damu safi lile wingu linazidi kuwa ndogo. Tafsiri yake nyie mnaita memory au mnaita antibody, zinaendelea kufutika au kupotea katika sura ya damu, na damu kipimo kinathibitisha kuwa zile antibody ziko weak, kwa maana hazionekani, na hatimaye kwenye damu ya muhusika inapotea, na ikipotea itasoma negative. Ikisoma negative, tafsiri yake mtu huyu hana kumbukumbu katika mwili wake kuwa aliwahi kuugua virus wanaoleta ukimwi. Kwa hiyo nitapokuja kuonesha 100% za mtu huyu, nitachambua au nitaeleza kwa kina kuanzia anavyokunywa maji, faida yake, anavyokunywa 4A9 kitu gani kinafanyika kwenye damu, anavyokuja kuongeza damu, damu yake inakuwa vipi na inajikingaje na lile zao la virus au zao la kumbukumbu au wingu linalovamia kwenye damu, na hatimaye linafutika kabisa na unabakia mstari mmoja. Akipima kila sehemu utasoma mstari mmoja. Kwa tafsiri hiyo, neno positive au memory au kumbukumbu kwenye damu yake utapotea. Baada ya kuonesha kipindi hichi, nitaonesha kipindi cha pili. Nitakwenda kuonesha kipindi cha sukari. Mtu aliyokuwa na kilo 90 akashuka paka kilo 40, tukaziongeza kilo zile paka zikafika kilo 90, na akaweza kufanya shughuli zake zote na mwili wake ukawa vizuri. Nitakuja kuonesha kipindi hicho, kipindi cha pili. Kila wiki nitakuwa nafanya kipindi kimoja kwa kipindi hichi cha mwezi mtukufu. Baada ya hapo nitakuwa na kila baada ya siku tatu tutakuwa tunafanya vipindi kuonesha nguvu ya 4A9 katika kutatua matatizo mbalimbali, hasa yale yanayoonekana hayana ufumbuzi na hayawezekaniki. Nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini niwapongeze watu wa kamera kwa kuniletea picha hizi na kusimamia kipindi hichi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na kuwapongeza, lakini niseme maneno mawili ya kumalizia kipindi hichi. Wenye matatizo haya, jawabu sasa limefikia 89% watu wa grupu hilo. Lakini cha mwisho ni kuambia wataalamu waliozalisha dawa zao wasipoteze muda mwingi kulaumiana au kuvutana, wapoteze muda mwingi kutafakari namna gani wanaonesha ubora wa dawa zao kuliko dawa za kimagharibi. Hilo la kwanza. La pili, waoneshe namna gani jamii inaweza ikawaamini wao na ikaacha kuwaamini watu wengine. Lakini jambo la tatu, waelewe kutengeneza dawa ni moja ya kupanua tatizo, ya kupanua wigo mpana na kusaidia vijana wengi ambao hawana ajira. Kwa hiyo wajikite katika kujipanga vizuri ili kulinganisha hoja. Hoja inavunjwa na hoja. Hoja haivunjwi na maneno na maneno ya usutwa usutwa. Mimi nimeonyesha namna gani dawa yangu inaweza ikapoteza mstari na hatimaye ukabaki mstari kama huu. Wewe kama una madawa ya madonda ya tumbo, una madawa ya kansa, una madawa nini, jishughulishe namna gani unaonesha njia. Hata daktari anapomfanyia mtu upasuaji, ueleza namna alivyofanya upasuaji kwa maandishi na kuandika, ili atakayekuja kumkagua aje aone alipitia njia gani kufanya tafiti ile au kufanya upasuaji ule au kufanya matibabu yale. Kwa hiyo watu wenye kuzalisha dawa, biashara kubwa sana ni dawa duniani. Lazima muwe makini, lazima mpange vitu vyenu vizuri ili kuepuka na mawimbi na mvutano, kwa sababu dawa ni biashara kubwa, na wenye dawa kama hizi leo ARV, mtu kala miaka 20 hajaweza kupoteza mstari wa namna hii. Leo mimi kuleta dawa ambayo mtu anatumia miezi 6 inapoteza mstari wa namna hii, tafsiri yake inamwambia mwenye dawa ile kuwa dawa yake haina uwezo kutokana na dawa hii. Kwa hiyo Mtanzania atakayeiona kipindi hichi na yeye ni mwathirika wa jambo hili, jambo la kwanza litakuwa ni kunitafuta ili kuweza na yeye kupata nafuu kubwa kama alioipata huyu ambaye ni grupu A negative.
Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki TR Msigwa. Nimshukuru Mwenyezi Mungu na niwashukuru wote mlionisaidia kuhakikisha kipindi hichi kinakwenda vizuri na hewani, nami nitakituma kwenye mitandao ya YouTube na mitandao yote, na kisha watu wangu wa WhatsApp ili waone kipindi cha kwanza, na tutakwenda kipindi cha pili na cha tatu. Lakini baada ya hichi nitaleta kipindi cha sukari. Baada ya kipindi cha sukari nitakuja kuthibitisha 100% na mimi nitakipeleka kwenye Baraza la Tiba Asili ili waone kuwa inawezekana na kuweza kuleta ushawishi kuwafanya watu waache kutumia dawa zingine, watumie dawa ambazo sisi tunazitengeneza, na bahati nzuri zimepata baraka ya serikali yetu, na bahati nzuri dawa hizi zimesajiliwa, na bahati nzuri zinaanza kutumika kwenye pharmacy na kwenye hospitali. Kazi yetu ni kuonesha ubora wetu ili watu waamini na watumie waweze kuimarisha afya yao. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TR Msigwa.